Pili, changamoto ya pili ni shetani. Shetani anakuja katika hali ya utu uzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa na mtu mzima pembezoni, yuko pembezoni mwa barabara, anamwita ya Muhammad, niangalie kidogo nikuulize maswali ama tuongee. Mtume Muhammad akamgeukia akamuuliza Jibril, yule ndio nani? Mtume Muhammad alipojibiwa na Jibril aliambiwa yule shetani. Hapa sasa swali wanachuoni wanasema kwa nini yule shetani aje katika sura ya utu uzima? Maana yake hapa ni darasa. Ukiona mtu mzima ana mvi, bado mzinzi, bado anapenda kwenda disco, bado anakwenda kasino, hiyo hapo hiyo ni shida. Maana yake harudi tena. Sisi tunaelewa vizuri eh? Maana yake mpaka kufananishwa ushetani, ikikuna umri, ukifika umri wa miaka 40 maliza mambo tena. Lakini mpaka miaka 40 unakutwa tu. Mara kwenye bichi hii, ukitoka kuingia kwenye bichi hii, na mvi zake. Watu wamevaa hivi na wewe unavaa hivyo hivyo, mtu mzima hubadiliki. Ndio maana ule ni ushetani. Ndio maana Mtume Muhammad akaambiwa na Jibril, yule ni shetani, hakuna kitu kingine. Dalalatun ala shaykhi idha asa la yamut. Ile ni dalili ya shetani kufanya kuwa ni mtu mzima. Maana yake mtu mzima akifeli akaendelea mpaka miaka 60 bado anang'ang'ania na ulimwengu, hawezi kurudi tena. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwona mtu anamwita, akauliza yule nani? Akamwambia yule ni dai nasara wal yahudi. Wale wa kwanza yule alikuwa ni Myahudi, wa pili alikuwa ni Nasara. Hapa wanachuoni wanaeleza ni kuonyesha nafsi, yani maana yake hizi dini nyingine zote zipo kwa ajili ya nafsi tu, wala sio yanakusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara akafika katika Baitul Maqdis, anaingia katika ule mji wa Baitul Maqdis, ama katika ile, baada ya matukio haya akafika Baitul Maqdis akamfunga Buraq. Baada ya hapo akaja kukutana na mitume mbalimbali. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kituo chake kiwe ni hapa Baitul Maqdis? Wanachuoni wanasema Baitul Maqdis mahbatul anbiya wal mursalin wa awwalul qiblatayn. Kwa nini mtume anapelekwa pale? Anapelekwa pale kwa sababu mitume yote ama mitume mingi sana ilifika pale Baitul Maqdis. Kwa hiyo na yeye akapelekwa pale, alitaka fa arada Allahu an yahuza an-nabiyyu fadilata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikishwa pale na yeye apate fadhila, akusanye zile fadhila na yeye azipate kama walivyopata mitume wengine. Basi walipofika pale wakasali rakaa mbili yeye na Jibril. Baada ya hapo mara mitume ikaingia kwa wingi. Baada ya hapo Nabii Jibril alayhi salatu wasalam akamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya adhana na iqama, pakasaliwa rakaa mbili, lakini aliyeswalisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad mbele ya mitume yote yeye ni mbora. Lakini naweza kaja swali, wanachuoni wanatueleza kwamba je, pale walikuja mitume wenyewe walifufuliwa kutoka katika makaburi yao ama ni roho? Yote haya yanawezekana kwa sababu aliyefanya mambo haya ni subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ni Mola ambaye hashindi chochote. Yawezekana akawa akawafukua kule katika makaburi kawaleta, yawezekana zile zile roho akazichukua akaziswabirisha tena zikaja pale mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, baada ya kumaliza swala, kila mtume akawa anamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana sifa hizi, Mwenyezi Mungu ana sifa. Kwa mfano kama wengine subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa almuradi, kila mmoja sifa anamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akafanya hivyo hivyo, akamsifia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye akajielezea mbele ya mitume ile yote kwamba yeye ni nani, yeye ndiyo mtume wa mwisho, yeye yuko hivi, asili yake iko hivi. Basi alivyojielezea Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akampongeza, wasawabahu Ibrahim alayhi salatu wassalam akampongeza, waqala, na akasema, inna makanata Muhammad la ahada yasiluha, hakika daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu yeyote anayeweza kuifikia. Maneno haya akayasema Nabii Ibrahim mbele ya mitume yote iliyokuwepo pale, na sisi tumebahatika kuwa ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mtume Muhammad sasa akaandaliwa kwa ajili ya kupanda ngazi kuelekea mbinguni. Urujuhu ila sama, Mtume sasa anapanda kuelekea mbinguni. Thumma jia bil mi'raj min jannati al-firdaus muzayyanan bizinatin la ahada yan'ituha ala al-haqiqa. Wanachuoni wanaeleza ikaletwa ngazi hii. Ngazi asili yake ni katika ngazi za Jannatu Firdaus, katika pepo inaitwa Firdaus. Hii ngazi imepangwa sana kiasi cha kwamba yale mapambo yake hakuna mtu yote anayeweza kuisifia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngazi nzuri sana. Wanachuoni wanaeleza ni vyema hata sisi hapa unapotengeneza kama nyumba, unapotengeneza kitu chochote, hakikisha kitengeneze katika hali iliyokuwa bora. Hata kama unatengeneza msikiti, tengeneza katika hali iliyokuwa bora. Hata jambo likiwa la kheri lolote, hakikisha unalifanya katika ubora wake. Ndio maana hata ile ngazi haikuletwa tu ngazi kama lifti ya kawaida, ililetwa lifti iliyokuwa nzuri sana. Basi Mtume akapanda yeye na Jibril mpaka wakafika katika mbingu. Katika mbingu ya kwanza wakawa kila wanapopita basi wanasifiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakaribishwa vizuri na yeye anawajibu. Hapa pakawa kuna matukio kama mawili ya ajabu kabisa alikuwa akifanya. Jibril anafika katika mbingu ya kwanza akibisha hodi. Wakati anabisha hodi anaulizwa, we nani? Tazama jibu, anasema sio mimi, anajibu Jibril, mi Jibril. Wakati Jibril ni maarufu kule alipo, anaulizwa, haya, uko pamoja na nani? Ambaye niko na fulani. Haya, ikimalizika, na usisahau Jibril ndio bosi wa malaika wote, lakini bado anaulizwa na yeye anasikiliza na anajibu. Hii hapa ni kuonyesha nidhamu katika idara, nidhamu katika sehemu yoyote, kama ilivyokuwa katika misikiti na sehemu nyingine. Kuna kawaida katika msikiti wa Mungu, msikiti wa Mungu, lakini kuna uongozi, kuna utaratibu. Sio kwa sababu imefika tu saa 7 na dakika kadhaa basi wewe unaanza unagonga gonga nini? Imamu hapa yupo na anajua nini cha kufanya. Jifunze kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Kafika katika mbingu, anaulizwa wewe nani? Anajibu ana Jibril. Uko na nani? Anasema niko na Muhammad. Awaqad ursila ilayhi, ameshatumwa kuja huko ama ameshapewa utume? Anasema kashapewa, kwa sababu huku hawaji watu bila utume, wanaoletwa huku ni watu maalum. Kwa hiyo na wewe ukienda kwenye ofisi ya mtu ukiulizwa na sekretari kwamba bwana huwezi kumuona bosi kwa sababu moja, kubaliana, kwa sababu ndio mafunzo yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa hiki. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mbingu ya kwanza, akamkuta Adam alayhi salatu wassalam. Kwa nini amkute Adam? Sababu ni maarufu, amkuta Adam alayhi salatu wassalam. Kwa nini amekuwa Adam? Wanachuoni wanasema isharatun bil hijra. Hii ni ishara ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atahama kutoka Maka kwenda Madina, kama Nabii Adam alivyohama kutoka kwenye pepo na kuja katika dunia, halafu akarudi tena. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limkumba hivyo hivyo, alitoka katika mji wa Makka akaenda Madina, halafu baadaye akarudi tena katika mji wa Makka. Kwa hiyo kuwepo Adam maana yake ni hiyo. Lakini na maana nyingine ya pili, wanasab min abi, nasabu inatokana kwa baba. Lazima mtu ahakikishe, lazima mzazi ahakikishe anamlea mtoto wake asimtoe, na lazima ahakikishe kabisa mtoto naye kwamba yupo baba yake. Asikubali mtu kuishi bila ya wazazi wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapandishwa mpaka katika wingu wa pili.
Fa idha huwa bi Isa alayhi salatu wassalam wa Yahya, akamkuta Nabii Isa pamoja na Yahya, wakasalimiana wakapongezana, kisha akaenda zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini faida yake? Ni ishara ya kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanusuriwa na maadui zake kama vile alivyonusuriwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam pale walipokuwa wanataka kumuua. Kwa hiyo na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwekewa Nabii Isa pale ni kuonyesha kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa kuwa aliokolewa, na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaokolewa vile vile. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda mpaka katika mbingu ya tatu. Alipofika katika mbingu ya tatu, fa idha huwa bi Yusuf, kutamaki akamkuta Yusuf alayhi salatu wassalam. Nini faida ya kumkuta Yusuf pale katika sehemu ile? Ni kuonyesha anapewa ishara Mtume Muhammad kwamba maadui zako watakuwa ni watu wako wa karibu, kama alivyokuwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, ndugu zake wenyewe ndio walikubaliana, uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, kwamba mchukueni Yusufu muweni, kama hamwezi basi mkamtupe huko mbali. Hii ni kuonyesha kwamba kuwekwa Yusuf alayhi salatu wassalam, kwamba mtume aelewe kwamba atapigwa vita na watu wake, tena hata ndugu zake wa karibu. Na hii nayo ni message kwa watu wote duniani. Kila unapoishi, ishi kwa tahadhari, hata kwa wale wale ndugu. Yawezekana ikawa wewe unaishi na ndugu zako, mmeachiwa mirathi na wazee wenu, hakikisha ile mirathi kuwa nayo makini, igawe mirathi, usikubali kuikumbatia wewe kwa sababu kaka mkubwa umechaguliwa katika usimamizi wa mirathi. Utaleta shida, utasumbuka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao na Mwenyezi Mungu atulie wepesi. Mara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda na Jibril mpaka katika mbingu ya nne. Walipofika katika mbingu ya nne wakamkuta Idris alayhi salatu wassalam. Huyu Idris alayhi salatu wassalam ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mtaalamu ama ni mtu mwenye ilmu sana. Na pia muujiza wake ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muujiza wa kielimu, na wote tunathibitisha kila miaka inavyokwenda, basi katika upande wa teknoloji watu wanaendelea kuwa wako juu zaidi, ni kwa sababu warafa'nahu makanan aliyya. Kwa maana mtu atainuka kidaraja kwa sababu ya elimu. Kama huna ilmu utapotea tu. Lazima uhakikishe, hata kama una mali, hakikisha unasomea namna ya kuendesha lile jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarufaisha watu wenye ilmu. Wakapanda mpaka katika mbingu ya tano, kutabaki wakakutana na Harun alayhi salatu wassalam. Harun akakuta Mtume kamkuta ana watu wengi na watu wanamsikiliza na watu wana mahaba naye. Ni kuonyesha, ni ishara na bora wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wako watakuwa wanakupenda sana kama walivyokuwa watu wa Harun alayhi salatu wassalam. Na tunaona kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukiwa katika mji wa Makka, alipotoka kwenda Madina, aliporudi akapendwa tena na watu wale watu wa Makka, na wengine watu wa Makka walihama kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha mahaba. Wafisadi sasa walipofika katika mbingu ya sita wakamkuta Musa alayhi salatu wassalam. Wanachuoni wanasema kuwepo Nabii Musa pale katika wingu ule wa sita ni dalili tosha kuonyesha kwamba ummati wako utakuwa ni ummati wa mijadala. Yaani maana yake huwezi kuanzisha jambo watu wakakuacha tu, watakuuliza maswali mbalimbali. Kama hivi sasa tunavyoona kila hata kwenye ibada ambayo inajulikana maarufu utaanza kuulizwa maswali mengi sana. Utaanza kuuliza hii bid'a. Ukitoka hapo wasema hii jambo hili hivi. Maneno yatakuwa mengi tu kwa sababu watu ni akthara shay'in jadala. Kwa maana kuwekwa Nabii Musa alikuwa mijadala mingi sana na watu wake, kama vile Mayahudi ama Banu Israili walimfanyia mijadala mingi Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na yeye anapewa ishara kwamba umma wako watakuwa na mijadala juu yako wewe na dini yako. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapanda mpaka katika mbingu ya saba. Kutamaki katika mbingu hiyo ya saba anamkuta Ibrahim alayhi salatu wassalam. Katika maajabu, mitume yote aliyoikuta hakuikuta katika msikiti isipokuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sheikh anasema Kitendo cha kumkuta pale msikitini tu ni dalili tosha kwamba Ibrahim huwa sheikh. Ibrahim yeye ni sheikh, kwa maana yeye ni mwanachuoni wa kuwafundisha watu. Na hata ukitazama katika alipokaa pale Ibrahim alayhi salatu wassalam, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mur ummataka bilhijama, amrisha watu wako kufanya tiba. Na mara nyingine akamwambia basi wape zawadi umati wako kusema kwa kutengeneza ama kwa kupanda miti ya peponi, waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maana maneno haya huwa yanatoka kwa shekhe tu, hayatoki kwa wengine. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa nafasi yake kama yeye ni shekhe mwanachuoni, basi alikuwa alitupa zawadi hii na akamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu Nabii Ibrahim alimkuta katika msikiti unaitwa Baitul Maamur. Huo msikiti wa Baitul Maamur wanaingia watu wengi sana na malaika wanaingia wengi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaona, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakhala albayt, aliingia kwenye hii Baitul Maamur maa ashabil bidh, pamoja na watu waliovaa nguo nyeupe, kuonyesha kwamba nguo nyeupe zina nafasi sana na ni nzuri kuliko nguo nyingine. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akachukuliwa akaenda mpaka katika Sidratul Muntaha. Maana akapata kiu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopata kiu akaletewa vinywaji aina tatu ama aina mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Kulikuwa na pombe pamoja na maji pamoja na maziwa, na wengine wanasema ilikuwa pombe na maziwa. Almuradi Mtume akachagua maziwa. Fasawabahu Jibril alayhi salatu wasalam baada an ikhtara almarwa, baada ya kuchagua kinywaji cha maziwa, basi Jibril akampongeza. Na hapa tunapewa ishara ama tunapewa darasa, na sisi mwanao akifanya vizuri shuleni, hata akikosea usimbeze, ile ile aliyopata maksi zake chache mpongeze kwa zile chache, isiwe ndio ile kusema kosea tu kila siku. Hebu mpongeze. Ukimpongeza unampa moyo, na kama alivyofanya Ibrahim Jibril alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, akampandisha ngazi, akarudi, akafika mpaka katika sehemu inayoitwa Sidratul Muntaha. Tuadhini, baada ya adhana tutamaliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rifa'atuhu ila Sidratil Muntaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainuliwa, akapandishwa ngazi mpaka kufika kwenye Sidratul Muntaha. Na hiyo Sidratul Muntaha ni mti uliokuwa mrefu sana, mkubwa sana, ni katika miti iliyokuwa mizuri sana. Lakini katika mti huu kuna maajabu mengi sana. Katika mti huu, katika moja ya maajabu kwenye mti huu, chini yake kuna mito aina nne, kuna mito minne, miwili iko ndani na miwili iko nje. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile mito iliyokuwa ndani akachukua mto mmoja unaoitwa Kauthar, akawa anapita pembezoni mwake, akaenda mpaka akaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faraa fiha ma la ayn ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, akaona peponi mambo yaliyokuwa mazuri sana. Baada ya kuona mambo mazuri yaliyokuwa peponi, thumma uridat alayhi an-nar, kisha Mtume akaonyeshewa moto ili aone, liyara adhab Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mtume aone ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale watu waliokuwa waasi. Basi Mtume hakukaa sana kule motoni, yani maana yake si motoni kwa maana sio ya kuishi kwenye moto, ni kwenye kuangalia ule moto. Hakukaa sana, rajaa sari'an ila Sidratil Muntaha, akarudi haraka pale pale Sidratul Muntaha. Basi alipofika pale kwenye Sidratul Muntaha, hapa wanachuoni wanaeleza, tunaonyeshwa kwamba haipendezi kwenye mambo ya hovyo hovyo wewe kuishi muda mrefu huko. Angalia vikazi unavyoishi, unakaa wapi. Tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale hakukaa sana.
Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akapandishwa mpaka urujuhu ila almustawa, akapandishwa mpaka kwenye sehemu kwenye hiyo mustawa, alipandishwa takriban mara tatu. Fataakhara Jibril alayhi salatu wasalam, hapo akamwambia mimi huko siendi kwa sababu sikuamrishwa kwenda, nenda umeambiwa wewe tu. Basi akaenda Jibril, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda zake, akachukuliwa na kiwingu, akapanda chenye rangi mbalimbali kinachopendeza, akapanda mpaka huko akafika katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona mambo mengi sana. Katika moja aliyoona, alimuona raa rajulan mughiban fi nuri arshi llahi subhanahu, mtu amekaa katika arshi ya Mwenyezi Mungu amezama, yupo katika kheri ya hali ya juu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjulisha biannahu kana fi dunya ratbul lisan, kwamba huyu alikuwa siku zote yeye haachi kudhikiri, haachi dhikri, maana yake haachi ibada na haachi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapata manufaa makubwa sana. Lazima usisahau pepo ipo kwenye mbingu ya saba, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamkuta huyu ni zaidi ya mbingu ya saba, huyo mtu anastarehe huko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha umuhimu wa dhikri. Na sisi tubadilike, ikifika baada ya swala fanya dhikri, usiache kufanya dhikri, kwa sababu dhikri ina nafasi ya hali ya juu. Baada ya hapo, atahu Allahu 50 salatan fil ajr, Mwenyezi Mungu akampa swala 50 kimalipo, akampa malipo ya 50 kwa swala ya siku moja. Wa khamsatun fil fi'li la yathqulu fiha illa fil abdan, la yathqulu fiha fil abdan, katika mwili hizo swala tano wala hazimfanyi mtu akataabika. Maana yake tunafundishwa kwamba swala isiwe ndefu sana, swala iwe nyepesi, kwa sababu malipo yako 50 na wewe ukiswali tano basi unapata zile 50. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo aswali swala tano atapata malipo hayo. Kwa hiyo kwa ufupi, kisa cha Isra kilikuwa kinaonyesha uhalisia wa maisha yetu, lakini huku kupanda juu ya mbingu huku ni kuonyeshwa kuna hadafu, lengo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya safari yote, lengo ni kupewa swala tano. Kwa maana hiyo kila mmoja wetu sisi ajitahidi kadri ya uwezo aswali swala tano. Rujumu ila Makka kubaila subh, Mtume sasa anarudi Makka kabla ya asubuhi. Wa baada rujui nabii sallallahu alaihi wasallam asbaha hazina, Mtume baada ya kurudi aliamka hali ya kuwa alikuwa ni mwenye huzuni sana. Yufakiru kaifa yusaddiquhu qaumuhu idha akhbarahu, alikuwa anapata tabu kwamba watu wangu watanielewa kweli mimi nimeenda mpaka mbinguni au nimeenda mpaka Filastini. Wajaa Abu Jahl, wa kwanza akaja Abu Jahl laanatullahi alayhi, wastahza bihi, akamfanyia shere kidogo, kumcheza shere matani, na huku akimcheza shere akamwambia, hal kana min shay ya Muhammad, Muhammad una lolote? Faqala na'am, akasema nalo. Thumma bayyana lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam annahu usriya bihi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa bihtirami, yani akamwambia bwana, mimi jana nimepelekwa mbinguni, nimepelekwa kutoka hapa mpaka Palestina. Akamuuliza, halafu ukaamka na sisi? Akasema eh. Akasema Muhammad, basi nimekuelewa. Je, ni waite watu wako utawahadithia? Akasema waite. Wanachuoni wanasema falam yara annahu yukadhibuhu makhafatan min an yajhada alhaditha indaa alqawm, akasema akaonyesha kwamba msimpinge huyu, sababu msikimpinga sasa hivi akiita watu wake nikiwaita hatoweza kusimulia kama alivyoniambia mimi. Akawa basi tuwaite wa jamaa, akawaite kweli, wakaja pale, wasaddaqahu Siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu, yeye akamkubalia akasema Muhammad kweli kaenda. Hapo hapo jina lake likawa maarufu, anaitwa Abu Bakr as-Siddiq. Na wale wengine ndio wengine wakakaribia kurtadi, wakasema hamna jambo, Muhammad siku zote tunaambiwa wewe muongo, lakini hili wewe ni kiboko. Sisi tunakwenda huko kwa mwezi, kurudi mwezi siku 60, wewe unasema umeenda jana usiku na alafu ukaamka alfajiri pamoja na sisi, ama kweli wewe ni muongo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli, na hapa tunasisitiza Hizi sio hikaya, hii ni kisa. Tofauti ya hikaya na kisa, hikaya ni simulizi za kutengeneza, lakini kisa ni simulizi za kweli. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuweze kubadilika nyoyo zetu na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.